Kuna Mmarekani mmoja aliingia kwenye restaurant ambayo ipo huko Londoni, na alipoingia tu ndani aligundua kuna kijana wa Kiafrika mwenye umri usiopungua kama miaka 26 alikuwa amekaa kwenye kona mwishoni kabisa. Akasema huyu leo atafurahi. Marekani akapitiliza moja moja kaunta, na alipofika kaunta akatoa kitita akamrushia mhudumu, akamwambia kila mtu mpatie chakula kasoro mtu huyu mmoja, yule Mwafrika aliyekaa kwenye kona. Yule mhudumu akakusanya pesa akaanza kugawa chakula. Aliwagawia chakula watu wote kasoro mtu huyu mmoja, yule Mwafrika. Alipomaliza kugawa chakula, mhudumu alienda kuketi. Yule Mwafrika alimwangalia yule Mmarekani na akamwambia asante sana. Yule Mmarekani akasema "Ah, kumbe bado haijakolea." Akatoa kitita chengine cha pesa akamrushia mhudumu akamwambia wagawie sasa muda huu, kila mtu mpe waini na chakula muongezee, kasoro mtu huyu mmoja, yule mchawi aliyekaa kwenye kona pale. Mhudumu kama kawaida akazikusanya zile pesa akaanza kuwagawia watu kinywaji na chakula akawaongezea. Alipomaliza akaketi. Alipoketi tu yule Mwafrika akamwambia tena yule Mmarekani, asante sana, ubarikiwe ndugu yangu. Yule Mmarekani akashtuka, akamfuata mhudumu akamuuliza, yule kijana vipi, kwani hana akili nzuri? Mbona nimemgawia kila mtu chakula na kinywaji kasoro yeye sijampa, ila aonyeshi kukasirika wala hana chuki, ndo kwanza anatabasamu na kufurahi, tena ananiambia asante sana, ubarikiwe ndugu yangu. Ha, kwa nini chizi mnatuletea vichaa humu ndani? Mhudumu akamwambia hapana, tena akatabasamu, yule sio chizi, ila ndo mmiliki wa hii restaurant, hivyo anakushukuru kwa kuwa wewe ni mteja mzuri. Usidharau miguu ya kuku, ndo imebeba mboga. Suti sasa, uwezo wa Mwenyezi Mungu ukawabadilishe maadui zako bila wenyewe kujua, wakizani wanakudidimiza na kukuangusha, kumbe wanakuinua, kukuimarisha na kukujenga katika maisha yako. Sema amina kama unaamini Mwenyezi Mungu atafanya. Hailiki mpaka ichemke. Mimi nimeshanunua utumbo, nasubiri tu mvua ya komenti inyeshe. Siogopi nzi, kwa sababu usiku kuna mbu tena.